Utukufu wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kipindi kilichopita tujifunza mengi, nadhani nyie mnakumbuka zaidi kuliko mimi, lakini kutokana na umuhimu wa mambo ambayo yanashikamana na mwezi wa Ramadhani na uchache wa muda wetu, tutakuwa na mambo leo kama matatu inshallah. Moja, kwa sababu tuko mwisho mwisho mwa lile kumi la tatu, kumi ambalo linategemewa sana kupatikana hiyo siku tukufu ya usiku mtukufu ambao ni bora kuliko miezi 1000. Sasa yawezekana kwa juhudi ambazo tunazifanya ikawa pengine ishatoka au ishapita na sisi tukawa hatukuitambua kwamba tayari imefika ile siku ya Lailatul Qadri. Kwa hivyo maulama pamoja na mashekhe mbalimbali wenye kujitahidi kufuatilia wamefuatilia mwenendo wa siku hii na kuziona alama mbalimbali. Kwa hivyo tutakumbushana kidogo kuhusiana na alama zilizothibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya siku hii ya Lailatul Qadri, lakini vile vile tutagusia juu ya alama ambazo zinasemwa katika vinywa vya watu lakini hazina asli wala hazikuthibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na baadaye tukiwa na muda wa kutosha tutazungumza mambo mawili makubwa inshallah. Kwa hiyo alamatu Lailatul Qadri, alama za kujua kwamba tayari nipo katika usiku wa Lailatul Qadri au usiku huu uliopita ndio usiku wenyewe wa Lailatul Qadri. Lailatul Qadri tura bil ayanin, sema shehe kwamba Lailatul Qadri hii huwa inaonekana kwa macho. Wadhalika min khilali ru'yati alamatiha, nayo ni kutokana na kuonekana kwa alama zake. Utakapoona jua limechomoza unajua kwamba huu ni mchana, na utakapoona jua limekuchwa ni alama kwamba wakati huu ni wakati wa usiku. Kwa hiyo kwa alama zake hujulikana siku hii au usiku huu wa Lailatul Qadri. Wayashuru biha almu'minu fi qalbihi, na atahisi hasa muumini ndani ya moyo wake kwamba leo hii si siku ya kawaida. Hii ndiyo hiyo siku ambayo imesemwa ni siku tukufu, ni siku ya Lailatul Qadri. Wayashuru biha almu'minu fi qalbihi, na atahisi hasa muumini wa kweli ndani ya moyo wake kwamba usiku huu ni usiku wa Lailatul Qadri. Wa min alamati Lailatul Qadri ma yati, na katika alama za kuitambua Lailatul Qadri ni kama hizi zifuatazo. Wa min alamati Lailatul Qadri, na katika alama za kuitambua Lailatul Qadri ma yati ni kama zifuatazo. Na kwa sababu siku ni chache zilizobakia, huenda ikawa katika zile ambazo tumebashiriwa tumebakia na moja tu, kama sio kesho au leo usiku. Kwa hiyo kama sisi tulijitahidi katika amali ndani ya mwezi huu mzima, na ndivyo inavyotakiwa, halafu tukajitahidi tena zaidi katika kumi hili la mwisho, yawezekana ndani ya siku hizi moja utakuwa umepata vijiashiria vya kuashiria kwamba wewe umediriki hiyo siku Lailatul Qadr. Ama kama wewe ni mwenzangu ambao ukisalisha mpaka asubuhi, unaweza kuja kuona hizo baadhi ya alama tu ukasikia kwamba kuna alama kadhaa zimeonekana, na alama hizo za ashiria kwamba usiku uliopita ni usiku wa Lailatul Qadr. Moja, nasema che tadhharu shamsu fi sabahi hadhihi al-laila duna shu'ain, litadhihiri na kuchomoza jua kutoka katika usiku huu uliopita huu, asubuhi yake litachomoza jua bila ya kuwa na miale au mionzi kama kawaida inavyokuwa nayo. Litachomoza jua kutokana na usiku huu ambao umepita bila ya kuwa na miale au mionzi. Sasa alama hii ikitokezea, ujue kwamba kama ulikuwa ndani ya ibada, Masha Allah, umebarikiwa. Na kama uliwahi angalau kumwomba Mwenyezi Mungu dua yoyote katika usiku huo, basi makubulu inda Allah, dua hiyo imekubaliwa na amali hiyo itakuwa ni katika amali ambazo zimekubaliwa zenye thamani ya miaka 182 na zaidi. Tupo? Qala sallallahu alayhi wasallama, uthibitisho wa kauli hiyo na maneno hayo tuliyosema ni kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, sabihata lailatul qadri, asubuhi ya ule usiku wa Lailatul Qadri, tatlu shamsu, litachomoza jua, la shu'au laha, ambalo halina miale wala mionzi, kaannaha twast hatta tarfa, kama kwamba ile mionzi imefutwa, kama kwamba jua limeondolewa mionzi yake, halitokuwa na mionzi mpaka litakaponyanyuka. Litakaponyanyuka hivi ndiyo litaanza tena kurejea katika hali yake ya kuwa na mionzi kama kawaida. Kwa hivyo likionekana alama hizi, basi wale ambao wamebarikiwa na kufanya amali katika siku hii wamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala sana kwa kuwa ni katika watu waliodiriki usiku huu wa Lailatul Qadr. Hiyo ni alama moja katika alama za kuielewa Lailatul Qadr.
Wadhalika, asema na hayo yanatokezea ya kukosekana mionzi ya jua na ile miale ya jua isionekane, likathrati harakati almalaikati fiha, kwa sababu ya wingi wa harakati za malaika katika anga na katika mbingu, kiasi kwamba fatahajubu dawu ashamsi ila al-ardi, malaika wale huwa kwa wingi wao na kwa harakati zao huwa ile miale wanaizuia isifike ardhini. Nafahamika jamani? Wadhalika, na hayo likathrati harakati almalaikati fiha, ni kutokana na wingi wa harakati za malaika. Fatahajubu dawa shamsi ila al-ardi, kwa hiyo kutokana na wingi wao huwa wanazuia ile mionzi ya jua isifike ardhini. Ndio ulikuwa lihisi ukaliona jua halina mionzi. Hiyo ni alama moja ya kuelewa usiku wa Lailatul Qadri ulikuwa upe. Hilo moja. Lakini la pili, yadhharu alqamaru fiha mithla shiqqi jafnatin, washiqqu huwa nisfu shay'i waljafnatu hiya alqas'a. Kinasema yadhharu alqamaru fiha, inadhihiri, unadhihiri mwezi katika usiku huu, kama utaukuta ule mwezi ndani ya siku hii, mithlu shiqqi jafnatin, mfano wa kipande cha sahani, nusu ya kipande cha sahani. Utakuta mwezi kama kwamba umekatika nusu hivi, kama kwamba ni kitu kizima hivi hiki ambacho kimekatika nusu au sehemu nusu ya sahani. Sahani ni duara, sasa imekatwa nusu, utakuta ukuta mwezi uko katika hali hiyo. Basi ukiona mwezi uko katika hali hiyo, basi ujue alama hii ni alama maalumu ya kuonyesha usiku huu si usiku wa kawaida, ni usiku unaotegemewa kwamba ni usiku wa Lailatul Qadri. Wasiku huwa nisfu, na ule siku anasema shekha ni nisfu, ni nusu ya kitu, nusu shay. Wal jafnatu hiya alqas'a au alqis'ati, na hiyo jafna ni kiswa au sahani au sinia, hiyo nusu yake ndiyo shiq. Hiyo ni alama ya pili ya kuweza kutambua uwepo wa huo usiku wa Lailatul Qadri. Lakini jambo la tatu, yakunu jau Lailatul Qadri mu'tadilan, inakuwa hali ya hewa ya siku hii ambao usiku wake ulikuwa wa Lailatul Qadri mu'tadilan, ni hali ya hewa ya kati na kati, ni hali ya hewa isiyo joto wala isiyo baridi, ni hali ya hewa ya kawaida ambayo haina joto ndani yake wala haina baridi. Hata kama ni wakati wa baridi, basi utakuta kwamba hakuna joto wala hakuna baridi, ni hali ya hewa ya kawaida. La hara, hakuna joto wala baridan, wala hakuna baridi. Hiyo ni alama ya tatu ambayo yaonesha kwamba usiku wake huu basi ulikuwa usiku si wa kawaida, ni usiku wa Lailatul Qadri. Alama nyingine ambayo imethibiti ni la yura fi hadhihi lailati najmun, hapaonekani ndani ya usiku huu nyota yoyote. Katika usiku huu hakuonekani nyota yoyote. Fala yura sumu, wala havionekani hata vile vimondo. Fiha, katika usiku huo, tunazzalu ala shayatini, ambao huwa vinatupwa kwa kutupiwa shetani, havionekani wala havirushwi vimondo katika usiku huu. Ukiona kwamba unaangalia juu ya anga hakuna nyota zinazoonekana, kuna tulia, hakuna vimondo vinavyosukumwa, Basi ujue kwamba huu ni usiku unaashiria usiku wa uwepo wa Lailatul Qadri. Alama hizi ni alama nne ambazo zimethibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba ni alama za kuitambua hiyo Lailatul Qadri. Ama alamatun muntashiratun an Lailatul Qadri walakinnaha la tasihu liannaha lam tathbutu an an-nabiy sallallahu alaihi wasallam wa min hadhihi al-alamati ma yati. Ama zile alama ambazo ndani ya vinywa vya watu zimeenea, zinasemwa sana, lakini hazina asli, hazikupatikana asli yake kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni kama hizi zifuatazo. Moja anasema tasqutu fi hadhihi al-lailati al-ashjaru hatta tasila al-ardh thumma taudu ila awda'iha. Anasema tasqutu al-ashjaru fi hadhihi al-laila, miti yote yaanguka katika siku huu, hatta tasila al-ardh, mpaka inafika chini. Anasema miti ya sujudu, miti usujudu kutoka katika hali yake ya usimamo ikaja mpaka ikagusa ardhi. Thumma taudu, kisha urejea ila udhaiha, katika hali yake ile ya kawaida. Haya anasema na anasema na watu wengi, lakini haya hayakuwa na dalili inayotokana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yupo? Hiyo ni alama moja. Lakini alama ya pili au kauli ya pili ambayo inasema fi lailatul qadri ma'ul bahri yusbihu adhban, katika ule usiku ule wa Lailatul Qadri inasema kwamba maji yote yanakuwa matamu, hakuna tena hata yale bahari ukiyaonja basi yanakuwa matamu. Maji yote yalikuwa matamu yageuka kuwa matamu, hata ile hali ya bahari yanaondolewa uchumvi wake, yanakuwa hali ya matamu. Jambo hili linasemwa na linasemwa na watu wengi, lakini halina dalili kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ila pili. Lakini la tatu, la tanbahu alkilabu fi lailatul qadri, mbwa hawabweki wao hawakemezi katika usiku huu. Wanasema hawalii mbwa katika usiku huu wa kubweka au kukemeza au kufanyaje, wote huwa wananyamaza kimya. Hiyo nalo linasema, lakini halina asli kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini la nne ambalo vile vile nalo linasema nalo halikuthibiti, tusallimu almalaikatu ala almuslimina fi lailatul qadri, huwa wanatoa salamu na kuwasalimia malaika, wanawasalimia Waislamu katika usiku huu. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, salamu alaikum. Yani usiku huu Waislamu huwa wanasalimiwa na malaika. Jambo hili linasemwa kwamba ni katika alama za Lailatul Qadri, lakini jambo hili vile vile halikuthibiti. Na jambo lingine asema la yusma'u sautul hamiri fi hadhihi lailati, hapasikiki sauti ya punda ndani ya usiku huu. Punda hawalii katika usiku huu. Inasema hivyo kwamba usiku huu punda hawalii. Hili lasemwa, lakini halina asili katika kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wala masahaba. Yupo? Kwa hivyo alama hizi nne ambazo zimethibiti na hizi alama tano ambazo zasema lakini hazina asili, nditaka niguse kidogo ili tuzitambue. Lakini tahari Lailatul Qadri waltimasiha, kuitafuta Lailatul Qadri. Waktalafa ulamau fi tahari waktiha, na maulama wametofautiana juu ya kuitafuta wakati wake Lailatul Qadri. Fa hunaka qaulun, basi kuna kauli moja biannaha fil ashr al awakhir min Ramadan, ambayo inasemekana kwamba Lailatul Qadri yapatikana kutoka katika kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani, na hii ina dalili kutoka kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa qaulun, na kuna kauli nyingine bi annaha muntaqilatun, kauli nyingine sema kwamba hii usiku huu wa Lailatul Qadri si wenye kujikita ndani ya siku moja, kwamba siku zote itakuwa mwenye 21. Asema muntakilatun ni wenye kuhama kutoka ama 21, siku nyingine utaikuta 23, siku nyingine utakuta 25, siku nyingine utakuta 27. Si haikustiki katika siku moja tu kwamba mwezi 27 basi 27 ndio hiyo hiyo watu walale usiku wa kutwa au wakeshe katika siku hiyo kuitafuta Lailatul Qadr. Hapana, wanasema kwamba ni yenye kuhama kutoka katika siku moja kwenda katika siku nyingine, kama alivyoeleza Mtume katika siku mbalimbali ametaja. Wa qawlu bi annaha bi autari al-ashr al-awakhir fi ayi layali al-fardiyya. Anasema kauli nyingine ni kwamba iko katika witri ya kumi la mwisho, katika siku yoyote ya witri katika kumi la mwisho. Ile ya mwanzo bi annaha muntakilatun, kwamba inahama kutoka katika siku moja kwenda nyingine bila kuzingatia witri. Hii ya mwisho ni kwamba itakuwa lazima hata kama ni kuhamia, lakini itakuwa kwenye njia za witri 21, 23, 25, 27 na kadhalika. Lakini ule aliyosema inahama mwanzo ni kwamba inahama kama 21, inaweza kama ikapatikana 22, inaweza kama ikapatikana 23, 24, 25, 26, 27 na kadhalika. Iko kauli hiyo. Tupo? Lakini zote hizo ni akwalu. Qiyamu Lailatul Qadri min salatin wa dhikrin wa amali salihah. Tunatakiwa katika kuipata fadhila za hii usiku huu wa Lailatul Qadri, tusimame usiku kwa ajili ya kuswali na kumkumbuka Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuleta istighfari na kufanya amali za kheri kwa usiku wote huu, kwa masiku yote haya ikiwezekana, hasa kama alivyoelekeza Mtume sana kwamba tuhuishe usiku wa kumi la mwisho, na ikiwezekana kama ungekuwa na utaratibu wa kupanga angalau itikafu ndani ya kumi hili la mwisho, ingependeza zaidi. Ingependeza laiti tungejipanga kwa ajili ya kuhuisha usiku katika itikafu, ingependeza zaidi kwamba itikafu luzumu almuslimu albalighu alaqilu almasjida li ta'ati llah, kwa sababu itikafu ni kujilazimisha Muislamu aliyokuwa ni mpambanuzi kubakia msikitini kwa ajili ya ibada. Kama tungefanya hivyo, ingependeza zaidi, hasa hasa katika kumi hili la mwisho. Tupo? Wal hikmatu min qiyamiha wa hiya dhikru wa shukru llahi wa shukru ala ni'mati llahi bi inzali qur'ani ala alladhi fihi hudan linnas. Na hikima yake anasema katika kusimama katika siku hizi na kuhuisha usiku ni kule kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumshukuru juu ya neema zake mbalimbali juu yetu, biinzali Qur'an, kwa kule kuiteremsha Qur'ani, alladhi huda fihi hudan linnas, ambao ndani yake mna uongofu kwa watu. Lakini vile vile ndani ya usiku huu ni muhimu sana kuomba dua, addu'a, kuomba dua ndani ya usiku huu, kwa sababu dua, addu'a kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam, addu'a mukhul ibada, dua ni kiini cha ibada au ni ubongo wa ibada, kwa maana ni msingi mkubwa wa ibada kuomba dua. Addu'a fiha, kuomba dua ndani ya usiku huo, wal iktharu, na kuzidisha, min kauli hii, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni, kuongeza na kuzidisha sana kauli hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni, au ukisema kwa jamaa Tunasema Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Tupo? Haya ni machache yanayohusiana na kumi la mwisho pamoja na alama za kutambua Lailatul Qadr. Baada ya kusema hayo tunaendelea. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, man khafa adlaja wa man adlaja balagha almanzila ala inna sil'ata Allahi ghaliyan ala inna sil'ata Allahi aljanna. Sadaqa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, man khafa adlaja, yoyote anayehofu anayeogopa hujiandaa. Akiwa anaogopa mtu kupita usiku hapa makaburini, anajiandaa, ama atapita na wenzake ambao watamtia nguvu, au atapita mapema kabla ya usiku. Ndio eh? Kadhalika na wanafunzi ambao huwa wanaogopa kufeli kwenye mitihani yao, wanajiandaa kwa kudurusu sana na kufanya murajaa mbalimbali pamoja na kusolve mitihani yao. Mitihani iliyopita ndiyo ambayo wanajiandaa, si ndio bwana? Kadhalika na sisi ambao tumo ndani ya ibada tukufu ya mwezi mtukufu Ramadhani pamoja na ibada ya funga, tunahitaji kujiandaa vile vile. Tunahitaji kujiandaa. Kwa nini tujiandae inshallah? Kwa sababu ya kuifanyia kazi haya mafundisho yaliyokuwemo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tumepata mafunzo mengi ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Miongoni mwayo tumejifunza subira. Hii subira kutokana na kukaa na njaa, lakini tumo ndani ya ibada. Lakini vile vile subira katika taatullah, katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, kutekeleza maamrisho yake. Lakini vile vile subira katika kuacha yale mambo ambayo unayapenda lakini unampenda Allah subhanahu wa ta'ala zaidi. Kwa hivyo yamekufanya uyawache kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala unampenda na anakuona. Na haya ya taa unaendelea kutekeleza maamrisho yake Allah subhanahu wa ta'ala kwa kadiri ya uwezo wako. Wakadha na mambo kama hayo. Lakini vile vile tumejifunza ndani ya mwezi mtukufu huruma za kusaidiana. Wanyonge huwa wanasaidiwa, mayatima huwa wanasaidiwa, hasa hasa ndani ya kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Alhamdulillah. Lakini vile vile tunapata mafunzo mengine ya ule kushikamana, mshikamano wa Waislamu au al-intisam, kushikamana Waislamu katika mambo yao ni jambo muhimu sana katika jamii zetu. Allah subhanahu wa ta'ala asema, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, shikamaneni katika kamba ya Allah subhanahu wa ta'ala, maana yake katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, wala msifarikiane. Sio msitofautiane, msifarikiane. Mawazo mnaweza kuwa na mawazo tofauti, lakini msijenge uadui baina yenu. Tupo?
Kwa hivyo mafunzo haya tuliyojifunza ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani tunahitaji kuyatumilia katika miezi mingine 11 ijayo. Lakini vile vile katika suala la maandalizi tunahitaji kujiandaa sote kwa ajili ya kutekeleza ibada ambayo iko mbele yetu insha Allah. Ikhwani fillah, enyi ndugu zangu kwa ajili ya Allah, inna shahrakumul karima, hakika mwezi wenu mtukufu, mwezi wetu mtukufu huu, kad azama ala rahil, ushaazimia kuondoka, ushaazimia kuondoka, uko tayari unajiandaa kuondoka. Walam yabka minhu, wala hayabakia ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani illa zamanun qalil, isipokuwa siku chache, isipokuwa siku chache. Faman kana minkum muhsinan, basi ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemwezesha akafanya wema ndani ya kipindi chote cha mwezi mtukufu wa Ramadhani, falyahmidillah, na amshukuru sana Allah Subhanahu wa Ta'ala, na amshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kule kumwezesha kufanya hayo mema ambayo ameyafanya. Falyahmidillah ala dhalika, na amshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala juu ya jambo hilo la kuwezeshwa kufanya hayo mema. Waliyasaluhu alqabula, na vile vile amuombe Mwenyezi Mungu kila wakati amkubalie katika ibada ambazo amezifanya, amkubalie Mwenyezi Mungu. Kama mnakumbuka, tulikuwa tumepita huko nyuma namna gani maswahaba walivyokuwa wakiupokea mwezi mtukufu Ramadhani na namna gani walivyokuwa wakimaliza mwezi mtukufu Ramadhani. Walikuwa miezi 6 kabla ya kufika mwezi Ramadhani wanamuomba Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, Allahumma, e Mwenyezi Mungu, tufikishe, balighina Ramadhani, tufikishe tuweze kudiriki mwezi mtukufu Ramadhani. Wanamuomba kwa sauti kubwa na kwa kufanya amali mbalimbali ya kheri kwamba awafikishe katika mwezi mtukufu Ramadhani, kwa sababu ya kuelewa matukufu yaliyomo ndani ya mwezi mtukufu Ramadhani. Na baada ya kumalizika mwezi mtukufu Ramadhani, walikuwa miezi 6 wanaendelea kumwomba Mwenyezi Mungu, Allahumma taqabbal minna fi Ramadhan, e Mwenyezi Mungu tukubalie sisi katika mwezi wa Ramadhani zile amali ambazo tunazifanya. Tupo wao walikuwa na utaratibu huo, wanamuomba kila Allah Subhanahu wa Ta'ala, mbembeleza Allah Subhanahu wa Ta'ala wakubaliwe kutokana na ibada zao walizofanya baada ya mwezi mtukufu Ramadhani. Sasa sisi angalau hatofika miezi 6, lakini katika ule muda ambao tutapata, kila muda ambao tunapata tuwe tunamuomba Mwenyezi Mungu, Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, ya Rabbi tukubalie katika zile amali ambazo tumezifanya ndani ya mwezi mtukufu Ramadhani, hali tukijua kama zitakubaliwa basi ni amali katika amali za kheri ambazo hazipatikani katika miezi yote 11. Waman kana minkum muhmilan, waman kana minkum muhmilan, na yeyote ambaye atakuwa miongoni mwenu na miongoni mwetu amepuuza mwezi huu akawa hana haja, yeye ana haja ya kuchuma lakini ya dunia tu, ana haja ya kukaa katika vikao ambavyo havina kheri, ana haja ya kukaa katika viwanja na kadhalika, basi faliyatub, huyo anatakiwa atubie. Faliyatubu ila Allah, na atubie kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, waliyatadhir, na muombe Allah Subhanahu wa Ta'ala radhi, min taksiri, kutokana na kufupishika kwake, kutilia umuhimu muda huu mfupi lakini wenye maana pana na wenye umuhimu mkubwa katika maisha yake. Faludhuru qabla almauti maqbulun, kwa sababu kuomba radhi kabla ya kufa kunakubaliwa. Mtu akifanya makosa halafu akarejea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala anakubaliwa kabla hajafika wakati wa kutoka roho. Kwa hivyo na yeye atakiwa Muombe Allah subhanahu wa ta'ala radhi, afanye istighfari sana juu ya kupuuza mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Ikhwani fillah, enyi ndugu zangu kwa ajili ya Allah, inna Allaha, hakika Allah subhanahu wa ta'ala, sharaa lakum fi khitami shahrikum hadha, amekuwekeeni sheria mwishoni mwa mwezi mtukufu huu wa Ramadhani, an tuaddu zakata alfitri, kutekeleza ibada kubwa kabisa, ibada muhimu kabisa, ibada ya zakatul fitri. Tupo jamani? Inna Allah, hakika Allah subhanahu wa ta'ala, sharaa lakum, amekuwekeni sheria, fi khitami shahrikum hadha, katika mwisho wa mwezi mtukufu huu wa Ramadhani, mwezi wenu, an tuaddu zakata alfitri, kutekeleza zakatul fitri kabla salati al-Eid, na hili litekelezwe kabla ya kwenda kuswali Eid. Tulikuwa tunahurumiana katika kupeana taftari, katika kufuturishana, katika kuoneana, kusaidiana msaada mbalimbali, lakini vile vile tunatakiwa tuhurumiane ndani ya sikukuu ya Eid, wale wote wanyonge wasaidiwe na wale waliofunga. Kila mmoja miongoni mwetu ajiandae kwa ajili ya kutekeleza ibada hii ya zakatul fitri. Wasanatakallamu fi hadha almajlis an hukmiha wa hikmatiha wa jinsiha wa miqdariha wa waqti wujubiha wa daf'iha wa makaniha. Nasema na tutazungumzia katika majlisi hii japo kwa ufupi kuhusiana na hukumu ya zakatul fitri na hikma ya wajibisho wa jambo hili la zakatul fitri, wa jinsiha, na jinsi ya vyakula au vitu ambavyo vyapasa kutolewa zakatul fitri, wa mikdaruha, na kipimo cha kutoa zakatul fitri, wa wakati wujubiha, na ule wakati ambao hasa unakuwa kwako ni wajibu kuitoa zakatul fitri, wa dafiha, na wapi ipelekwe zakatul fitri, wa makaniha, na mahala pake pa kutolewa zakatu hii ya fitri. Dafaha, kuitoa, utoaji wake, wa makaniha, na mahala pa kutolewa hiyo zakatul fitri. Fa amma hukumuha, amma hukumu ya zakatul fitri, fa innaha faridatun, hilekee ifahamike kwamba hii ni fardhi, ni wajibu kama ilivyokuwa wajibu mwingine. Faradhaha Rasulullah, ameiwajibisha Mtume sallallahu alaihi wasallam zakatul fitri ala almuslimin, kwa Waislamu wote, kwa Waislamu wote wamewajibishwa kutoa zakatul fitri. Lakini ibada yote ya Allah subhanahu wa ta'ala inawajibika au inawajibishwa kwa watu, lakini anayeweza. Lakini kama hauwezi, basi Allah subhanahu wa ta'ala anaweka alternative nyingine. Kama ili wewe huliwezi, basi fanya hili. Kama ili huliwezi, fanya hili. Kama hili huliwezi, fanya hivi. Almuradi ibada inatakiwa itekelezwe katika hali yoyote itakavyokuwa. Tumeelewana? Faradhaha Rasulullah, ameifaradhisha Mtume sallallahu alaihi wasallam ala almuslimina, juu ya Waislamu wote wenye uwezo wa kutekeleza ibada hii. Wama faradahu Rasulullah, na kile ambacho amekifaradhisha na kuwajibisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, au amara bihi, au ameamrisha, falahu hukmu ma faradahu Allah ta'ala au amara bihi, hicho kinakuwa na hukumu kama alichokiamrisha Allah subhanahu wa ta'ala na kukifaradhisha. Jambo ambalo ameliwajibisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi juu ya Waislamu jambo lile ni wajibu kama ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala amewajibisha. Kwa nini tukasema hivyo? Kutokana na ushahidi wa kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala nyingi tu ambazo zinaamrisha hivyo. Kwa mfano, Qala Allahu ta'ala, Allah mtukufu anasema, waman yuti'ir rasula faqad ataa Allah, atakaye mtii mtume kwa kutekeleza maamrisho yake, basi huyo amemtii Allah subhanahu wa ta'ala. Nafahamika vile utakavyomtii mtume maamrisho yake na makatazo yake kujiepusha, sawa sawa kwamba umemtii Allah subhanahu wa ta'ala maamrisho yake na makatazo yake. Hiyo ni aya moja katika Sura An-Nisa aya 80. Waman tawalla, basi na yeyote atakayekengeuka, anaambiwa Mtume fama arsalnaka alaihim hafidha, sisi hatuja kutuma lazima umhifadhi, umjue huyo kwamba huyu hakutekeleza au umlazimisha. Hapana, atakayekengeuka sisi tutajua ya kumfanya. Nubo Allah subhanahu wa ta'ala asema hivyo eh. Waqala ta'ala, na akasema tena Allah subhanahu wa ta'ala, wama atakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu. Wama atakumur rasulu fakhudhuhu, kile ambacho atakupeni mjumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala, basi kichukueni mkifanyia kazi. Wama nahakum anhu fantahu, na kile ambacho atakukatazeni Mtume sallallahu alaihi wasallam fantahu, komeni au acheni. Amri ya Allah subhanahu wa ta'ala hiyo yasema, ambacho katupa mtume basi sisi tukichukue na kufanyia kazi kama alivyoagiza, na kile ambacho ametukataza basi tukome, tusifanye hicho hicho. Maana yake ni kwamba ametuamrisha kutekeleza zakatul fitri, sisi tuwajibike kutekeleza hilo. Tupo? Na katika haya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, wama yantiqu anil hawa, Mtume sema hatamki kwa matamanio yake. In huwa, hakuwa yale anayotamka yote, illa wahyun yuha, isipokuwa ni wahai au funuo ambao kafunuliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tupo? Sasa Mtume sema amewajibisha utoaji wa zakatul fitri, wa hiya faridatun, na jambo hili ni fardhi, ala alkabiri, juu ya mtu mkubwa, wasaghiri, na mtoto mdogo, wadhakari, na wanaume, waluntha, na mwanamke, walhurri, na mtu aliye huru, walabdi, pamoja na mtumwa, minal muslimin, miongoni mwa Waislamu wote, mtoto mdogo, mtu mkubwa, nani aliye huru, aliyomtumwa, Waislamu wote, mwanamume na mwanamke. Mwanaume amewajibishwa na mwanamke kawajibishwa. Isije kafikiriwa kwamba hii ni amri kwa wanaume tu, lakini na wanawake vile vile wameamrishwa kutekeleza amri hii. Tupo? Lakini wale watoto wadogo na wazee ambao hawajiwezi watatoa kupitia wale ambao wanawasimamia. Nafahamika? Wale ambao wenye kusimamia wazee na wale ambao wanaosimamia na kuwalea watoto, basi hao ndio wanawajibika kwamba watoe na watekeleze amri hii ya kutoa zakatu fitri juu yao. Qala Abdullah ibn Umar, amesema Abdullah ibn Umar ibn Khattab radhiallahu anhuma, Mwenyezi Mungu amradhi, faradha Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, amewajibisha Mtume sallallahu alayhi wasallama zakat alfitri, zaka ya kufungua, min Ramadhana, katika mwezi wa Ramadhan, sa'an, pishi moja, bin tamri, ya tende, au sa'an, au pishi moja, min shairi, ya shairi, ala alabdi, juu ya mtumwa, walhurri, na mtu huru, wadhakari, na mwanamume, waluntha, na mwanamke, waswaghiri, na mtoto mdogo, walkabiri, na mtu mkubwa, min almuslimin, miongoni mwa Waislamu. Hadithi hiyo muttafaqun alayhi, imewajibishwa na Bukhari, imewafikiwa na Bukhari na Muslim. Tupo?
Wala tajibu ali alhamli alladhi fi batni, wala haiwajibiki kutolewa zakatul fitri kwa ajili ya mtoto aliyomo ndani ya tumbo. Wala tajibu, wala haiwajibiki kutolewa zakatul fitri alilhamli, kwa mtoto mdogo, mtoto mchanga aliyomo tumboni, illa an yatatawaa waliduhu, isipokuwa mzee wake tu akitaka kwamba anamtolea sadaka, basi yakubaliwa. Ikisema namtolea sadaka mke wangu juu ya kiumbe alichonacho, na tuna haja sana kufanya sadaka, jambo hilo linafaa, lakini hawajibishi kutoa zakatul fitri kwa ajili ya mtoto aliyomo ndani ya tumbo. Fala basa biha, jambo hilo halitakuwa baya na atalipwa kutokana na kujipendekeza kwake. Faqad kana amirul mu'minin, kwa hakika aliyekuwa amiri kiongozi wa waumini Uthman ibn Affan radhiallahu anhu, Sayyidina Uthman ibn Affan, Mwenyezi Mungu amwiradhi, yukhrijuha anil hamli, alikuwa akimtolea mkewe anapokuwa na ujauzito. Pia akimtolea mkewe kama anakuwa na ujauzito, basi yeye anamtolea zaka mkewe anapokuwa na ujauzito, yule mtoto aliye tumboni anamtolea sadaka. Tupo? Wayajibu ikhrajuha, na inapasa itolewe au kuitoa kwake zakatul fitri an nafsihi, kujitolea mwenyewe. Wakadhalika, na vile vile kuwatolea amman, wale ambao talzamuhu muunatuhu min zawjin au qaribin idha lam yastati'u ikhrajuha, na vile vile kuwatolea wale ambao inamlazimu yeye gharama zake, malisho yake, kusimamia kwake. Watu hawa min zawjin, zawjatin, kuanzia mke au qaribin au jamaa, kama una kaka yako au mzee wako unamlea. Idha lam yastati'u, endapo watakuwa hawawezi ikhrajaha an anfusihim, endapo hawawezi wenyewe kujitolea, basi wanatakiwa watolewe na huyo baba mwenye kusimamia nyumba. Fa in istata'u, endapo wataweza, kama huyo mke anaweza kujitolea na uwezo, fal aula an yukhrijuha an anfusihim, ilivyo bora ni kujitolea wao wenyewe. Fal aula, basi ilivyo bora an yukhrijuha an anfusihim, ni kujitolea mwenyewe zakatul fitri, liannahum mukhatabuna biha aslan, kwa sababu wao wenyewe nao walikuwamo katika wale wasemezwa wa amri hii, nao walikuwemo. Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema kwa kauli ya Abdullah ibn Umar, faradha zakat al-fitri sallallahu alayhi wasallam min Ramadan sa'a min tamri au sa'a min sha'irin au sa'a ala al-abdi wal-hurri wal-dhakari wal-untha was-saghiri wal-kabiri min al-muslimin. Kwa hivyo amewataja Mtume sallallahu alayhi wasallam dhakari, untha, saghir, kabir, hurri, abdu, wote kawataja kwamba wanawajiishwa kutoa zakatul fitri, lakini kwa kuwa wao ni wadogo, hawana uwezo wa kumiliki, kwa hiyo wazee wao ndio sisi tunawatolea, au sisi tunao wake ambao hawana uwezo tulio wa kusimamia haya tunao sisi, kwa hivyo tunajitolea sisi pamoja na wake zetu pamoja na watoto wetu. Na kama vile vile tunawalea wazee, basi vile vile na wao tunawatolea. Yupo? Wala tajibu, wala haipasi kutolewa hii zakatul fitri ala man illa ala man wajadaha fadilatan zaidatan amma yahtajuhu, wala haipasi kutolewa zakatul fitri isipokuwa kwa yule ambaye man wajadaha, atakayeipata fadilatan ni ziada, zaidatan nyongeza, amma yahtajuhu, kutokana na yale mambo ambayo anayahitajia yeye matumizi yake, min nafakatin, katika nafaka kwa maana ya chakula, yauma al-Idi, siku ya Idi, wa lailatihi, na usiku wake. Tu mwalimu, haipaswi kutoa zakatul fitri isipokuwa uwe umepata chakula cha kutosha mchana ule wa siku ya Idi pamoja na usiku wake. Ukishapata haya, kama kutakuwa na nyongeza ya ziada baada ya hapa, basi utalazimika kuitoa zakatul fitri. Ndio wakati mwingine huwa tuna mipango sisi, tunaweka hakiba, ana polo yake na anasema polo hii ndio ile inayonitosha mimi kwa kila mwezi nachukua polo moja. Pamoja kwamba umeipangia kwa mwezi mzima, hujui kesho na kesho kutwa atakapopata. Kwa hiyo hapa ulipo unapaswa kutekeleza amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inawezekana kesho na kesho kutwa usifike mwezi unaotarajia, au ukapata ziada na ukapata fadhila za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika arzaki mbalimbali. Kwa hivyo usije ukazuia kwa sababu nimepanga chakula changu cha mwezi mmoja, kwa hivyo sina mie baada ya hapo. Riziki Mwenyezi Mungu aliyokupa wewe itoe, halafu utazame Mwenyezi Mungu atakupa nini baada ya kuitoa riziki. Kwanza tekeleza amri za Mwenyezi Mungu, halafu ya kesho na kesho kutwa kuyatambua yatakayotokezea. Tupo na sisi hilo, kwa sababu ya udhaifu wa kiimani huwa tunakuwa nayo sana. Mie sina mshahara, mambo yangu kwa kazi zangu za kinyungu jiko tu, sasa nishapata hizi kitu zangu 10 najipangia siku 8 hizi zitanitoa. Tusifikie hapo. Utakuwa umemfahamu vibaya Allah Subhanahu wa Ta'ala katika utoaji wa riziki. Swala la riziki za Allah Subhanahu wa Ta'ala halina kwanza habari ya usomi, wala halina habari ya utajiri, wala halina unyonge. Allah Subhanahu wa Ta'ala amruzuku mnyonge, amruzuku tajiri, amruzuku mwenye mshahara na asiye mshahara. Na wakati mwingine utakuta wale wale wasio mshahara ndio wanakula vizuri zaidi kuliko wao wenye mshahara. Sikize, ule mshahara kujidanganya tu. Kwa hiyo kwa ujumla hii ni ibada ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameiwajibisha kupitia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Waislamu wanalazimika kutilia umuhimu mkubwa kwa sababu ya hekima yake hii inayokuja. Wa ama hikmatuha, ama hikma ya uwajibisho wa kwamba tutoe zakatul fitri. Kwa nini Mtume sallallahu atuwajibishe jambo hili? Kwa nini Allah Subhanahu wa Ta'ala atuwajibishe tutoe zakatul fitri? Hivi kweli sisi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anahitaji yeye katika vyakula vyetu? Hivi kweli Mtume sema yeye anahitaji tukamgaie chochote? Kumbe ibada hii tukiitekeleza tunajenga mahusiano mazuri na wale wenzetu na wale wanyonge. Lakini isitoshe tunatekeleza, tunasafisha ibada zetu. Ile ibada yetu ya Ramadhani ile, huenda ndani yake humo yalitokezea mambo ambayo yakaikwaruza, yakaipunguzia fadhila, yakaipunguzia daraja kutokana ama maneno ama matendo ambayo mja akayafanya, ama matendo aliyofanya ama maneno aliyosema ambayo bila kutegemea imepelekea ama ipunguzike daraja au fadhila ile ya ibada ya Ramadhani. Sasa wapi ataisafisha? Mahala pa kuisafisha ibada ile ni kwenye zakatul fitri. Tupo? Wa ama hikmatuha, ama hikima ya uwajibisho wa zakatul fitri fadhahirun jiddan, asema iko wazi sana hii. Kwa nini? Fafiha ihsanu ila alfuqarai, kwa sababu ndani yake muna kuwafanyia wema mafukara au wanyonge, kwa kuwa mlikuwa mkifunga pamoja mwezi mzima. Alhamdulillah, siku ile ni siku ya furaha, Basi na wao angalau siku ile tu wale vizuri na wao. Wakafi lahum anisuali fi ayami al-Eid, na vile vile tunavyotakiwa ni kuwazuia wao kwamba wasiombe siku hii ya Eid, wasende kunyanyua mikono na kuwaonyesha watu mikono kuwaomba sikukuu katika siku hii. Kwa nini? Kwa sababu atakuwa tayari washaikiwa ile zakatul fitri. Liushariku, ili washirikiane wenye nacho, al-aghniya, wenye nacho, fi farhihim, katika furaha yao, wa sururihim, na surur na furaha yao na furaha yote ni aina moja. Wayakuna aidan liljamii, na ili sikukuu iwe kwa wote, hii sikukuu iwe kwa wote. Tutatofautiana pamoja kwamba ni sikukuu, wako ambao watakula basmati ya 5,000 na wako ambao watakula mapembe haya ambayo siku hizi hayapo, tutakula Mbeya kwa mchuzi wa nani wa kawaida, si ndio? Lakini sote tutakuwa tumekula kitu kizuri kwa ajili ya siku ile ya sikukuu. Wafia, na ndani yake hikima iliyopo, al-ittisafu bi khuluqil karam, ni kusifika mja Muislamu kwa tabia njema ile ya utoaji, kupata ile sifa ya utoaji ambayo ni tabia njema ambayo kajifunza Muislamu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hivyo anajisifikana kwa tabia njema, wa hubbul muwasati, na kupenda kuwasaidia wanyonge. Wafiha, na ndani yake jambo hili la kutoa zakatu fitri, tathiru saimi, ni kifusafishio cha mfungaji katika ibada yake. Wafiha, na ndani yake swala la utoaji wa zakatu fitri, tathiru saimi, ni kujisafisha mfungaji mimma, kutokana na mambo ambayo yahasulu, yanajitokeza fi siyamihi, katika funga yake, min naksin, katika mapungufu, wa laghwin, na mambo ya laghau, wa ithmu, na mambo ya madhambi ambayo huenda ndani ya kipindi cha funga aliyafanya au lilimtokezea bila kutegemea akayafanya. Aliyafanya ama kwa mapungufu ya kibinadamu au kusahau au vinginevyo, lakini aliyatamka au aliyafanya. Kwa hivyo kuisafisha kwake hii ni kutoa zakatu fitri. Wafiha, na ndani yake mingine hikima yake, shukru ni'matillahi, ni kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala biitimami siyami shahri Ramadhan, kwa kule kuwezesha wewe ukawa hai, ukawa mzima, ukatekeleza ibada ya funga na ukaukamilisha mwezi mzima katika ibada ya funga. Jambo hili pengine unaweza kuliona dogo, lakini tuangalie wale ambao ni wagonjwa wamekosa nafasi hii, wao wana hali gani? Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuachia wewe afya yako, amekupa uzima wako, ukaweza kuidiriki Ramadhani hii, ukaifunga na ukasimama usiku ukasali na ukaomba dua mbalimbali, ukafanya istighfari. Unahitaji sana kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutokana na neema hii ambayo amekupa wewe, na wengine wengi wamekosa. Wa fi lima tayassara, na akamwezesha kufanya min al-a'mali saliha fihi, katika amali za kheri ndani yake, kama hivyo kufanya adhkari, kusoma Qur'ani, kutoa sadaka, kuswali na kuleta istighfari. Hizi zote umeweza kuzifanya ndani ya mwezi mtukufu Ramadhani mpaka ukazikamilisha, mpaka umekamilisha mwezi huu. Kwa hivyo wewe kama ni mja wa kushukuru, unahitaji sana kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa fadhila zake hizo. Wa Ibn Abbas, imepokewa hadithi kutokana na Abdullah ibn Abbas, Mwenyezi Mungu amradhi, kala amesema faradha Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, amewafaradhisha Mtume sallallahu alayhi wasallam zakat alfitri, hii zakat alfitri tuhuratan liswaimi, ni kitakasio cha mfungaji, min al-laghwi warrafathi, kutokana na maneno machafu na matendo machafu ambayo aliyafanya katika kipindi cha funga. Wa tu'matan lilmasakin, na vile vile ni chakula kwa ajili ya wanyonge. Hikma ya kuwajibishwa ni kitakasio cha mfungaji na vile vile ni chakula kwa ajili ya wanyonge.
Faman addaha qabla salati, atakayetekeleza ibada hii ya zakatul fitri kabla ya swala, fa hiya zakatu makbula, basi hiyo ni katika zaka itakayokubaliwa, ni yenye kukubaliwa zaka hiyo. Waman addaha baada salati, na ambaye atakayechelewesha akaitoa baada ya swala, fa hiya sadaqatu min sadaqati, hiyo itakuwa ni sadaka miongoni mwa sadaka, wala hajatoa zakatu fitri. Atahesabiwa kutekeleza jambo hili la ibada ya zakatu fitri, ingawa yeye atakuwa ametoa sadaka. Nifahamika jamani? Tofauti yake ya kwamba umetoa kabla na umetoa baada ya swala ni kwamba ukitoa kabla ni zakatu fitri na ukitoa baada ni sadaka. Nifahamika? Hadithi hii rawahu Abu Dauda wa Ibn Majah. Ameitoa Imamu Abu Daud na Imamu Ibn Majah hadithi hii. Wa amma jinsul wajibi, ama jinsi ya vyakula iliyowajibu kutoa fil fitrati, katika zakatul fitri, fa huwa ta'amul adamiyina, kwa hiyo ni chakula kwa ajili ya wanadamu, chakula cha kawaida kinachopendwa kuliwa na wanadamu, hicho ndicho chakula kilichowajibishwa kutolewa katika zakatul fitri. Fa huwa ta'amul adamiyina, hicho ni chakula kinachotolewa kinacholiwa na wanadamu kwa kawaida, bin tamrin, kuanzia tende au burin au ngano au urzin au mchele au zabibin au zabibu au akitin au maziwa yaliyokaushwa au ghairihima au yasiyokuwa hayo, min taami bani adam, katika vyakula vya wanadamu ambavyo vinapendwa katika sehemu hiyo ulio. Wakati nazungumza kulikuwa na watu wa Mtwara, kulikuwa na watu wa Mtwara, sijui hapa hapo, niliwauliza hivi ugali wa muhogo kule Mtwara unaliwa kwa sababu ya mtu interest yake tu au ni chakula ashrafu? Anasema ni katika chakula ambacho kinapendwa. Kwa hiyo kama Mtwara kutoa ni bora utoe unga. Ikiwa chakula hichi ndicho kinachopendwa kule Mtwara, basi kutoa zakatul fitri ya unga muhogo ni jambo la aula. Lakini inaonekana kwamba wakija hapa Unguja basi wanakuwa pamoja na sie na wanapenda kula wali zaidi. Kwa hivyo waliopo hapa samanini, kama mpo wanapenda kula wali, na sisi tutatoa zakatul fitri mchele. Nafahamika eh? Allahu akbar. Fa fi sahihaini, katika sahihi ya Bukhari na Muslim, min hadithi ya Ibn Umar, katika hadithi ya Abdullah ibn Umar ibn Khattab, Mwenyezi Mungu amradhi, kala amesema faradha Rasulullah, amefaradhisha Mtume sallallahu alaihi wasallam zakat al-fitri, zakat al-fitri min Ramadhan, katika mwezi wa Ramadhani, sa'an, pishi moja, min tamrin, ya tende, au sa'an, au pishi moja, min shahirin, ya shairi. Wa kana shairu yawma dhaka min ta'amihim, na ilikuwa katika vyakula vyao vya kawaida siku hizo ilikuwa shairi. Shairi na buri inatofautiana. Wale ambao wanayapata yote haya, shiwangu vipi? Nini tofauti ya shairi na buri? Shairi ni ngano na buri ni ngano na shairi ni shairi. Ni tofauti gani ya shairi na ngano? Hakuna mwenye utambuzi. Lakini shairi kama qala Abu Sa'id al-Khudri, kama ambavyo alisema Abu Sa'id al-Khudri, Mwenyezi Mungu amradhi, anasema kunna nukhriju yawm al-fitri, tulikuwa tunatoa siku ya fitri fi ahadi nabii, katika zama za Mtume sema sa'an min ta'amin, pishi moja ya chakula. Wa kana ta'amuna, na ilikuwa chakula chetu ashairu, ni shairi, wa zabibu, na zabibu, wal aqtu, na maziwa, wa tamri, pamoja na tende. Katika siku hizo walikuwa nayo maziwa ya makavu haya, wa tamri na tende, na zabibu na shairi. Rawahu al-Bukhari, hadithi imesimuliwa na Imam Bukhari. Fala yujziu, haitofaa ikhraju ta'ami al-bahaimi, Kutoa chakula cha wanyama haifai. Kuna baadhi ya maeneo hata zile tende watu wanawalisha farasi. Kuna baadhi ya maeneo hata ule mchele wa mapembe wanalishwa farasi au wanyama. Kwa hivyo tunatakiwa kutoa chakula ambacho kinapendeza sisi wenyewe, kinatupendeza kula. Usimpe mtu kitu kibaya. Jitahidi kadri uwezavyo uchukue kitu kizuri ambacho wewe mwenyewe kama ungependa basi ungependa kula chakula kama hiyo, na umpe mnyonge kwa kadri utakayokuwa utakayoweza. Lianna nabii sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Mtume sema faradhaha tumatan lilmasakini la lilbahaim, kwa sababu Mtume sema amewajibisha kutolewa zakatul fitri kwa ajili ya wanyonge, iwe ni chakula kwa ajili ya wanyonge wala si chakula kwa ajili ya wanyama, isije katolewa chakula cha wanyama. Wala yujziu, wala haitoshi wala haifai ikhrajuha min thiyabi, kutoa nguo. Kutoa nguo haifai kwamba hiyo ni sehemu ya kutoa zakatul fitri, hata kama umempa nguo zenye thamani zaidi kuliko ile zakatul fitri, basi utakuwa umemsaidia kwa kivazi, lakini haikuwa ni zakatul fitri. Ifahamike. Wala alfurushi wala alawani wala alamtia, wala haifai ukampa matandiko au vyombo au vitu kama hivyo vya nyumbani, haifai wala haiambii kwamba wewe umetoa zakatul fitri kwa sababu umempa magodoro, umempa vyombo, umempa na vitu vingine vingi tu, umempa na vitanda. Hatakiwi vitanda, anatakiwa ale siku ile, siku ya sikukuu vizuri. Imefahamika jamani? Hapa napasha kidogo, nitasema baadaye. Wa amma wakati wujubi alfitrati, ama wakati wa kutoa zakatul fitri ulio wajibu, faghurubu shamsi lailatul Eid, ni pale baada ya kuchwa jua tu usiku wa Eid. Wakati ambao unawajibika kutoa zakatul fitri ni baada ya kuchwa kwa jua usiku wa Eid. Ifahamika? Kwa mfano tujalia leo ni mwezi 29, najalia hivyo, sio kwamba nimesema ni mwezi 29 leo. Najalia leo ni mwezi 29, likachwa jua na usiku ule ukaandama mwezi, basi ule tunasema huu ndio usiku wa Eid. Kwa hiyo kuanzia pale lilipokuchwa jua au mwezi 30 ulikichwa jua tu, hatuhitaji kuona mwezi, tunajua kwamba wakati huu kesho inshallah ni Eid al-Fitr. Ndio? Kwa hivyo hapo ndio unaanza kuwajibika kutoa zakatul fitri wewe. Faman kana ahlul wujubi, basi yeyote, faman kana min ahli wujubi, basi yeyote ambaye ni katika watu ambao wanawajibika kutoa, hina dhaka wajabat alaihi, wakati huo ndio anawajibika. Wa illa fala, na kama hawajibiki, si mtu wa kutoa zakatul fitri, basi hawajibiki. Wako ambao hawajibiki, Hatujawataja makafiri, hata wakija wakikupa pishimia, basi wao hawajibiki kutoa zakatul fitri kwa sababu si Waislamu wala hawanasibishwi na ibada hizi, si hii tu wala ibada nyingine. Wakifanya isani itakuwa ni isani, lakini sio kwamba wanatoa zakatul fitri wala zaka nyingine. Tumeelewana? Hizi zaka ziko mbili, naomba nizikumbushe kabisa. Zaka kuna za namna mbili. Zaka ya mwanzo inaikuwa zakatul mali, hii inahusiana na matajiri na wenye nacho na aina maalumu ya mali. Hao wanawajibishwa endapo kitakuwa ile mali yake imefikia kiwango fulani. Hiyo inaitwa zakatu almali, tushaitaja huko nyuma na tushaisoma sana. Lakini zaka nyingine inakuwa zakatul badani au zakatul fitri. Hii yaitwa zakatul fitri au zakatul badani. Ni zaka kwa ajili ya kufungua, lakini vile vile ni zaka kwa ajili ya kujitakasa kiwiliwili chako wewe mwenyewe.
Tupo? Kwa hivyo faman kana min ahli wujubi, yeyote atakayekuwa katika watu wanaowajibika kutoa zakatul fitri, basi hina dhaka, wakati huo, wajabat alaihi, zaka hiyo imemwajibikia. Wa illa fala, na kama yeye si mtu wa hayo basi hawajibiki. Wala hadha, na kwa msingi huo, fa idha mata kabla alghurubi, endapo atakufa mtu kabla ya kuchoka jua, alikaa kuanzia mwezi wa mosi Ramadhani anafunga mpaka ikafika 30 kabla ya kuchoka jua dakika 10, basi akafa. Hapa hawajibiki kutoa zakatul fitr, hawajibiki yeye wala warithi wake hawajibiki kutoa zakatul fitr. Nafahamika ninavyosema, hawawajibiki. Lakini kama watatoa basi fahasanun, jambo hilo ni jema, ni zuri. Endapo atamtolea baba yao marehemu ambaye kafa dakika 5 tu kabla ya kutoka jua, basi fahasanun, jambo hilo ni jema, lakini wajibu haukuwapo kwa wao. Nafahamika? Wa imata baadahu, na endapo atakufa baada ya kutoka jua, wajabat, imemwajibikia hiyo kutolewa zakatul fitri. Wajabat, imewajibikia zakatul fitri kutolewa mtu huyo. Kama atakufa baada ya dakika 3 kuchwa kwa jua, atawajibika kutolewa zakatul fitri, na kama atakufa kabla ya dakika 3 kuchwa kwa jua, hawajibikiwi kutoa yeye wala kutolewa wana watu wake. Tupo jamani eh? Lakini yusanu ikhrajuha, lakini inasuniwa kwake yeye kumtolea kama amekufa kabla ya kuchwa kwa jua. Hata akifa baada ya kutoka jua, inakuwa ni wajibu kumtolea. Ifahamika? Wa in wulida, na endapo atazaliwa mtoto kabla al-ghurubi, kabla ya kutoka jua, walau bidaqaiqin, hata kama ni kwa dakika chache, wajaba ikhraju alfitrati anhu, ni wajibu kumtolea zakatul fitri kutokana na mtoto huyo. Nafahamika? Wa in mata, na hata kama wa in wulida baada al-ghurubi, na endapo atazaliwa baada ya kuchwa kwa jua, lam tajib, hatawajibika zakatul fitri kwake yeye. Tupo? Kama atazaliwa mtoto kabla ya dakika 5 kuchwa kwa jua, mzazi wake ana wajibu wa kumtolea zakatul fitri mtoto yule. Na kama atazaliwa dakika 5 baada ya kuchoka jua, mzazi wake hana wajibu wa kumtolea zakatul fitri mtoto yule. Akiitoa fahasanun, ni jema kwake. Faman tatawa khairan fahuwa khairul lah, atakayejitolea inakuwa ni kheri kwake. Kama tunasema huko nyuma kwamba kumtolea mtu mjamzito juu ya mtoto aliyemo ndani ya tumbo si wajibu, lakini ukimtolea ni shukran, kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumuombea dua amkuze Mwenyezi Mungu mtoto huyo, kama alivyokuwa akifanya hayo Sayyidina Uthman bin Affan radhiallahu anhu. Tupo? Wa inma kana waqtu wujubiha ghurubu shamsi, na kwa hakika amekuwa wakati wa wajibu wake ni kutoka jua, min lailatul Eid, kutokana na usiku ule wa Eid, li'annahu alwaqtu, kwa sababu ndio wakati alladhi yakunu bihi alfitru, ambao unaanza mtu kufungua pale, min Ramadhani, kutoka katika mwezi wa Ramadhani. Imeitwa Eid al-Fitr kwa sababu inatolewa mwisho ambao watu washafungua Ramadhani, hawafungi tena Ramadhani, sio kama hawafungi tena hawafunga nyingine, bali hawafungi tena Ramadhani, ndio mwisho siku ile. Wa hiya mudhafatun ila dhalika, nayo imeunganishwa na kutegemezwa hapo kwenye kufungua ile Ramadhani. Fa innahu yuqalu, kwa sababu inaitwa zakatul fitri min Ramadhan, zaka ya kufungua kutokana na Ramadhani. Wa amma zamanu dafaiha, ama wakati wa kuitoa sasa, wakati wa kuitoa, falahu waktani, ina wakati mbili ya kutoa zakatul fitri. Wakati fadilati, kuna wakati wa fadhila, wa wakati jawasi, na wakati wa kujuzu.
Kuna wakati mbili, wakati wa aina mbili wa kutoa zakatul fitri. Kwanza kuna wakati wa fadhila, wakati ulio bora, na kuna wakati unaofaa kutoa. Wakati huu baada ya kuchoka jua inafaa kutoa kwa jua, kutoa zakatul fitri. Ama wakati kabla ya siku moja kumaliza Ramadhani unafaa kutoa zakatul fitri. Lakini wakati hasa wenye fadhila wa kutoa zakatul fitri, kama ambavyo atasema shekhe, fa ama waktu fadhilatin, ama wakati wa fadhila ulio bora, fa huwa sabahu al-Eid, ni alfajiri au asubuhi ya siku ya Eid. Waktu fadhilatin, wakati wa fadhila, wakati ulio bora kutoa zakatul fitri, huwa sabahu al-Eid, ni asubuhi ya siku ya Eid, kabla salati, kabla ya swala, yani kuanzia baada ya swala ya asubuhi kipindi hichi kabla ya swala ya Eid. Hiyo ndio wakati uliofadhila. Lima fi sahihi al-Bukhari, kutokana na ushahidi uliopatikana katika sahihi Bukhari, min hadithi Abi Sa'id al-Khudri, kutokana na hadithi ya Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu qala, amesema kunna nukhriju fi ahdi nabii, tulikuwa tukiitoa zakatul fitri katika zama za Mtume sallallahu alayhi wasallam, yawm al-fitri, siku ya fitri, saa min ta'amin, pishi moja ya chakula. Wa fihi aidan, na ndani yake vile vile, min hadithi ya Ibn Umar, katika hadithi ya Abdullah ibn Umar, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amara bi zakati al-fitri, ameamrisha kutolewa zakati al-fitri kabla khuruji nasi, kabla ya kutoka watu, ila salati, kwenda kuswali. Kabla khuruji nasi ila salati, kabla ya kutoka watu kwenda kuswali. Kwa hiyo kuanzia baada ya swala ya subhi mpaka kabla ya kwenda kuswali ndio wakati ambao ni bora, na wakati mwingine wote ni wakati wa jawazi. Rawahu Muslim, hadithi hii imesimuliwa na Imam Muslim wa ghairuhu, na wengineo. Waqala Ibn Uyayna, na amesema Ibn Uyayna fi tafsirihi, katika tafsiri yake Ibn Uyayna, an Amru bin Ibn Nar, an Amru ibn Dinar, kutoka kwa Amru bin Dinar, an Ikrima, kutoka kwa Ikrima, qala, amesema yuqaddamu ar-rajulu zakatahu yawm al-fitri baina yaday salatihi, anaitanguliza Muislamu zaka yake ya fitri kabla ya kwenda kwake kuswali, kabla ya swala yake anaitanguliza mtu zaka yake ya fitri kabla ya kwenda kwake kuswali. Fa inna Allah subhanahu wa ta'ala qala, kwa sababu Mtume sema amesema, qad aflaha man tazakka, qad aflaha man tazakka, hakika amefaulu kweli kweli yule ambaye amejitakasa, amejitakasa. Wa dhakara isma rabbihi, kisha akalitaja jina la Mola wake, fasalla, akaswali. Kwa hiyo amejitakasa kwa kutoa zakatul fitri, akamtaja Allah subhanahu wa ta'ala, halafu katika kusoma katika zile adhkar zile za nani zaidi, fasalla, kisha akaenda akaswali. Kwa kutokana na kufuatana maneno haya, qad aflaha man tazakka wa dhakara isma rabbih fasalla, basi maana yake ni kwamba utaratibu ni huo huo, kwamba atoe mtu zakatul fitri halafu amtaje Allah subhanahu wa ta'ala, halafu baadaye ende akaswali. Huo ni ubora. Walidhalika, na kwa sababu hiyo basi, kana imekuwa min al-afdali, katika ubora, taakhiru salati al-Eid, ni kuichelewesha swala ya Eid, yauma al-fitri, siku ya Eid ya fitri, liyatasiu alwaqtu liikhraji alfitri, liyatasiu alwaqtu, ili yatasaa alwaqtu, ili urefuke au kunjuke ule wakati, liikhraji alfitrati, kwa ajili ya kutoa zakatul fitri kwa wale ambao wamechelewa. Tafahamika, imeelekezwa kwamba ni vyema maimamu kuchelewesha kidogo zakatul fitri, kuchelewesha kidogo swala ya Eid al-Fitri ili watu wapate nafasi ya kwenda kutoa zakatul fitri, wale ambao hawajakamilisha. Tupo? Wa ama wakati jawazi, ama wakati unaofaa kutoa, fa huwa qabla al-Eid bi yawmin, Basi inafaa kuitoa zakatul fitri kabla ya Idi kwa siku moja, siku moja kabla inafaa kutoa, au yaumaini, au kutoa siku mbili kabla ya Idi. Inafaa kutoa siku moja kabla au siku mbili kabla, lakini malengo ni kumpa afaidike na siku ile ya Idi. Ukija ukimpa siku mbili hapa, pengine ataipiga daku halafu atari. Imefahamika yani? Inafaa kutoa kabla ya siku moja au siku mbili, lakini aula ni kutoa siku ile ya Idi. Tupo eh? Fa fi sahih Bukhari, katika sahih ya Bukhari, an Nafi, imepokewa hadithi kutoka Nafi qala, amesema kana Ibn Umar, alikuwa Abdullah ibn Umar yuti, hutoa ani saghiri, kwa ajili ya mtoto mdogo, walkabiri, na watu wakubwa, hata mpaka inkana yuti, alikuwa anawapa an baniya, watu wangu, wakana yutiha, na alikuwa akiwapa alladhina yakbalunaha, ambao wanapokea. Wakana yutuna kabla alfitri, na alikuwa huwapa kabla ya fitri biyaumin, siku moja au yaumaini au siku mbili, ala sabili lihtiyat, katika hali ya kuchukua tahadhari, huenda siku hii mimi pengine nkatingwa sana, kwa hivyo anatanguliza yeye. Tupo Abdullah ibn Umar ibn Khattabi ni sahaba mkubwa miongoni mwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini alikitoa yeye kabla siku moja au siku mbili. Wala yajuzu taakhiruha, wala haifai kuichelewesha zakatul fitri an salati al-Eid, ukaiepusha na swala ya Eid. Fa in akharaha, endapo ataichelewesha an salati al-Eid, akaichelewesha akaiepusha na swala ya Eid bila udhurin, bila ya udhuru, lam tuqbal minhu, haitokubaliwa kwamba hiyo ni zakatul fitri. Tupo li'annahu khilafu ma amara bihi Rasulullah, kwa sababu ni kinyume vile ambavyo ameamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tupo ama in akharaha li'udhrin, ama endapo ataichelewesha kwa sababu ya dharura, fala basa, hakuna uovu wowote hata kuitoa baada ya swala. Tupo mithlu an yusadifahu al-eidu fil barri laysa indahu man ma yadfa'u minhu, mfano impate Idi au impate siku ya Idi yumo safarini, na yumo safarini pengine hamjui wa kumpa katika mahala pale, ni mgeni na hamjui mnyonge ni upi wa kumpa. Au wakati mwingine impate yuko baharini na yeye hana kule cha kutoa, na hata akiwa nacho hajui wa kumpa, na hana mawasiliano ya vizuri ya kuweza kuwasiliana na watu wake nyumbani. Tupo katika hali zozote itakazokupata, ikawa wewe kwa mazingira uliyo huna cha kutoa au huna wa kumpa, ukaja ukampa baada ya wakati wa swala, hilo litakuwa kwako wewe ni dharura. Tupo? Naam. Walwajibu an tasila ila mustahiqiha au wakilihi, na iliyo wajibu ni kumpa mwenyewe hasa astahikie kupewa au wakili wake. Tupo? Inatakiwa mtu atoe ampe anayestahiki hasa, tunajua kama huyu ndio mnyonge au ni mwanawe, ndio wakili wake ili amfikishie fi waktiha kabla salati, itoleke katika wakati wake kabla swala. Falau nawaha li shakhsin, lau alitiania kumpa mtu fulani, wala yusarifu, lakini ikawa hakumpata, hakumuona, wala wakilahu, wala hakumpata wakili wake wakati al-ikhraj, wakati wa kutoa, fa innahu yadfaha ila mustahiqin akharin, hapo atampa mtu mwingine tu anaofaa. Ikiwa kwa mfano na kwenda kumpa mjomba wangu mahala fulani Jendele, ukafika pale hukumkuta mjomba wako wala hukumkuta jirani mkewe wala hukumkuta yeyote, basi utamtafuta mnyonge anaofanana na unyonge wa mjomba wako, anastahili kumpa, utampa. Upo eh?
Wala yuakhiruha an waqtiha, wala haitaichelewesha akaiepusha na wakati wake. Wama makanu rafiha, ama sehemu za kutolewa, fatudfa ila alfuqarai, itatolewa kwa mafukara, almakani alladhi huwa fihi, katika sehemu ambayo yeye yupo. Mtu anayetoa zaka anakaa Mwanakwerekwe, na hapa pana wanyonge wengi, lakini ataihamisha hapa akaipeleke Jendele, au akapeleke Hajengo Mchana, au akapeleke Pemba, hali ya kuwa hawa ndugu zako unaoishi nao unawajua fulani na fulani na fulani ni wanyonge na hawana kitu. Unasema hawa ni chama fulani, hawa si wapi? Maana sisi ni wagonjwa wakati mwingine tunakuwa wagonjwa. Unatakiwa utoe pale sehemu ambayo unaishi, na wale wanyonge ambao wanakuona wewe ndio wanaokujua. Wale wanyonge ambao wanakuzunguka wanakuona kwamba wewe unakula vipi, una uwezo gani. Sasa ukapeleka Pemba, wapelekee jamaa zako, lakini hapa usiwasahau. Nafahamika eh? Natakiwa hawa unaongia ukiwaona mnapishana milangoni, mnapishana barabarani, mnapishana masokoni, watizame tupo jamani, ili kujenga ihsani na wao. Sawaun kana mahalahu ikamatihi au ghairihi, ni sawa sawa kama pahala pale alikuwa je ndio anapokaa au kenda siku ile au kakaa siku mbili tatu tu, sawa sawa kwamba wewe si mkazi wa hapa, lakini umekuja kutembea siku tatu nne, mwezi upo hapa, basi utatoa hapa badala ya kutoa uko Msumbiji, au utatoa hapa badala ya kutoa Dodoma au sehemu nyingine. Nafahamika? Lakini kutoa kwa wale watu wako nalo ni jambo zuri. Kama umetakiwa utoe pishi 10, basi pishi 3 kwa hapa hapa na hizo 5 wapelekea hao jamaa zako. Nafahamika hivyo ni? Nataka nifike hapa kwa sababu muda umekwenda, niseme kitu kingine. Kwanza, kwa sasa mchele wa mapembe inakurubiana kwa sawa na Mbeya, ndio eh? Kwa hivyo si vyema kutolewa mchele wa mapembe kwa sababu watu wengi hatuli siku ya sikukuu mapembe. Kwa hivyo tujiandae kwa ajili ya kutafuta Mbeya au Jasmine. Nasikia Jasmine haupatikani patikani siku hizi, upo eh? Kama haupatikani huo Mbeya ndio ambao unapatikana 2200, 2400. Fahamika? Kwa hivyo na nilipomwangalia Sheikh Said Nyange akasema pishi moja ni kilo 2, kilo 3 kasoro robo. Said Ibn Nyange asema ni kilo 3 kasoro robo. Ama wengine wanasema kilo 2.5 inatosha kwa pishi moja. Kilo 2.5 inatosha kwa pishi moja. Nimepita mahala jana nikamsikia mtu anasema hata pishi moja kilo 2.25 sina jaa. Sasa ni vyema kama ikiwepo pishi mahala ikapimwa alafu ikaonekana hasa ni kilo 2.5 au kilo 2.25 au 3 kasorobo. Lakini ala sabili ihtiyat, katika hali ya kuchukua tahadhari, ni vyema kuchukua kilo 2.5. Kuchukua kilo 2.5 ni aula kuliko kilo 2.25. Tupo jamani? Ehe. Na maulama wame kama Sheikh Uthaymeen huyu amesema wala yujziu ikhraju alqimati qimati ta'am, anasema kwamba haifai kutoa thamani. Yeye kwa aliona hivyo, ama mimi nahisi kwamba inafaa kutolewa mpaka hata thamani.
Malengo ni kupata chakula. Wakati mwingine mtu anaweza ukampa chakula kikamshinda kukihudumia, lakini utakapompa thamani, au ikiwa sisi tunafanya tunampa chakula na kitoweo, basi ni aula zaidi. Sisi utaratibu wetu unakuwa wote tunakuwa tunatoa chakula, basi tutoe chakula, lakini kama kutokuwa na uwezo, basi na kumpa na ziada ya kuweza kutengenezea kile chakula inapendeza. Fahamika? Lengo imewekwa kwamba watu wale vizuri siku ile, lakini mchele ukuwa haukupata nazi, uliokuwa haukupata cha kupikia, ukuwa haukupata bia, hauwi mzuri na hauwezi kulika. Upo? Sasa hizi huduma hizi wakati mwingine zinakuwa na usumbufu kwa wengine. Sasa ni vyema ukimpa shilingi 6,000 au ukimpa shilingi 10,000 anaweza akapata pishi mpaka mbili na akapata na kitoweo. Sawa? Kwa hivyo amekataa imamu kwamba tusiwape thamani, lakini Imamu Abu Hanifa jambo hili amelijuzisha kwamba linafaa. Hivyo Imamu Abu Hanifa amejuzisha kwamba kutokana na mazingira, kutokana na hali tofauti tofauti zinazotokeza, hii kutoa thamani pia jambo hili nalo linafaa. Kwa hivyo hatusemi kwamba halifai kama alivyosema kwamba yeye haifai, tunasema linafaa, ni aula kumpa chakula na gharama nyingine. Pishi moja ni kati ya chakula ni kilo 2.5. Kwa hivyo kilo 2.5 inawezekana kati ya 5,000 na 5,700 mpaka 6,000. Mpaka 6,000. Ukifanya kitu kama hicho, ukimpatia mnyonge kitamsaidia kupata pishi moja ya chakula. Na huyu mnyonge huyu ambaye kapewa pishi tatu, pishi tano, pishi saba, kwa sababu anaonekana yeye ndo mnyonge, yeye anawajibika kutoa. Ifahamike kama mie ni mnyonge na wameniona jirani zangu kwamba mie ni mnyonge, wakaja kunipa pishi tano, msije nikaona kwamba hapa kwa mwezi huu tena sina wasiwasi. Usirundike tu nawe pia kwa pale utawajibika kutoa pishi moja, uwapa wanyonge zaidi ambao watakuwa unawajua kama nao ni wanyonge. Nafahamika eh? Nadhani tufike hapa. Wallahu a'lam, Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kujua zaidi. Wa fawqa kulli dhi ilmin alim, na kile ambaye anajua basi yuko ambaye anajua kuliko yeye. Nilikuwa nakusudia kuzungumza vitu vitatu, kimoja nimekizungumza kidogo sana, na kimoja nimekizungumza haijambo kidogo, na kimoja nimegusia gusia. Kitu ambacho nikizungumza kwa kugusa alama za Lailatul Qadri, na vile vile nimezisema zilizothibiti na zile ambazo hazikuthibiti, na nikagusa ala nani suala la itikafu nimeligusa kidogo sana, ambao nao ni ibada muhimu ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akikaa itikafu hasa hasa katika kumi la mwisho. Na itikafu haina maana lazima ukae masaa 40 au siku 3 au siku 7 au siku 10, lakini kukaa hata kama umekaa baada ya Isha mpaka asubuhi ni jambo ambalo linapendeza. Au huwezi hivyo, basi ile nia yako iweke kwamba unapoingia msikitini kwamba wewe katika kipindi ambacho utakuwemo msikitini wewe humo ndani ya itikafu. Basi ukiswali, ukisoma Qur'ani, ukisoma dua, ukisikiliza darasa, utahesabiwa wewe humo ndani ya itikafu. Aqulu qawli hadha astaghfirullah al-azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Ashhadu an la ilaha.
Swali. Kuna swali.
Naam, naam.
Na mtindo huwa kwamba tunatoa zakatul fitri kupitia msikitini,
Naam.
itakuwa twajua kabla ya swala hii zakatul fitri imetolewa.
Ndio.
Mimi nikishaitoa nikicheleweshwa na kwaje kupewa ile zakatul fitri?
Wewe ukishatoa, hapa tumezungumza Wapi mahala pa kutolewa? Naye anatakiwa kupewa. Inavyostahili kupewa ni moja kwa moja kwa mwenye kuhitaji. Sababu inavyotakiwa ni kwamba moja kwa moja itoke kwa mtoaji iende kwa nani? Kwa mpewaji astahikie. Lakini wapo viongozi ambao wamebeba dhamana hii, ni hatua nyingine, sio hatua ya asli. Hatua ya asli ni kutoa mwenyewe kwa mhusika, lakini wamebeba dhamana hii wa viongozi wa msikiti, na viongozi wa misikiti wanatoa. Basi wewe uliotoa baada ya kutoa tayari itakuwa hiyo, madamu umetoa kwa wakati, itakuwa kwako wewe dhima ishaondoka. Itakuwa kwao wale wenye kubeba dhamana ya kuipeleka, kama hawakuifikisha basi wana dhima wao. Inafahamika? Asli si misikiti, asli ni sisi wenyewe, kila mmoja sie tunajuana, fulani na fulani na fulani na fulani ndio kidogo hali zao ni wanyonge katika eneo letu, na fulani anamjua na fulani unamjua na fulani unamjua. Basi ukaitoa ukaifikisha moja kwa moja kwa mhitaji, ni jambo ambalo ni bora zaidi kuliko kuipeleka mahala halafu pengine inaweza ikacheleweshwa au isifike kwa wakati. Tupo? Lakini kama hivyo ndivyo ukiitoa kwa wale ambao umewapa, wao ndio viongozi, wanapaswa kusimamia majukumu yale kwa nguvu zao zote, kuhakikisha kwamba inafika kwa mhitaji, inafika kwa mhusika kwa wakati. Lakini nimeona mazingira mamoja. Kwa mfano, inawezekana kwamba ndani ya mtaa wetu hapa hawa wanyonge ni wachache, lakini watu wengi alhamdulillah, mashallah, wana uwezo mzuri na wanatoa vizuri. Sasa tukizama hapa pote hapa hapana wa kupewa, na hata tukimpa mmoja wake tutamrundikia nyingi, kama vile tulivyosema mwanzo. Sasa tukaona kwamba wapi kijini, na kujua kijini Matemwe kuna watu wanyonge sana. Sasa ikiwa tutaikusanya kwa wakati, halafu mmoja wetu au viongozi hawa wakachukua usafiri wakapeleka kijini, basi hilo itapendeza zaidi. Nafahamika kwamba hapa tunaona alhamdulillah, wengi katika tunaoishi nao tunawaona alhamdulillah, mashallah, wanajiweza. Lakini tunaona mahala tukiwaona tu tunajua kwamba hapa pahala hali zao ni duni. Basi sisi tukichukua jukumu hilo la kwenda kuwafikishia wale, ni jambo ambalo linapendeza na ni vizuri. Tupo? Kwa hivyo asli unatoka kwa mtoaji inapeleka moja kwa moja kwa mpewaji. Lakini inapo tumehamasishana tukakusanya pamoja ikapelekwa mbalimbali tukawa tunasambaza, jambo hili pia si baya. Si baya kwamba wakati mwingine huwa inachukua jina la msikiti kwamba inatoka msikitini badala ya kwamba ni jina la mtu, ndio inachukua jina la msikiti kwamba ni sadaka kutoka au ni zakatu fitri kutoka msikitini. Inawezekana kwamba hata ile ria ikaondoka. Ingawa wakati mwingine ukimpa mtu unategemea kwamba ihsani baina yako na yeye itajengeka vizuri, si ndio? Ukimpa mtu asema alhamdulillah, mashallah, asante, akushukuru. Sasa ile shukurani na pia panajengeka kitu hapa ya wema baina yako wewe na yeye, na ndio maana yake tukasema kwamba moja kwa moja inatakiwa apelekewe mnyonge moja kwa moja na ule mtoaji. Lakini imekusanywa imetoka msikitini, pia jambo hilo sio baya, lakini isicheleweshwe. Kama tunaona kwamba hawa watu hapa ni wengi, basi itolewe mapema, halafu watu waangalie mazingira ambayo ni watu kuna wanyonge wawapelekee. Nafahamika? Wallahu a'lam. Kuna swali lingine? Naam.
Nilikuwa na swali kidogo kwa ikiwa ndani ya nyumba wenye uwezo labda ni wawili au kwa kutoa
Ndani ya nyumba tuko watu saba, lakini baba ambaye anahudumia hili jukumu ana uwezo wa kupata chakula chetu cha siku ile na jioni na usiku wake, na halafu akawa na uwezo wa kuwatolea watu wawili tu. Mfano, kabla sijaja kwenye swala lako, basi anatakiwa atoe kujitolea mwenyewe na kumtolea mmoja katika wale. Maadamu ana uwezo wa watu wawili, ajitolee mwenyewe na mtu mmoja katika wale ambao wanamtegemea kuwa awalishe. Halazimishwi mtu kufanya jambo ambalo hana uwezo nalo. Allah Subhanahu wa Ta'ala asema fattaqullaha mastata'tum, muogopeni Mwenyezi Mungu katika kutekeleza amri zake na maamrisho yake na kujiepusha na makatazo yake kwa kadiri ya uwezo wenu. Kwa kadiri ya uwezo wenu. Kama huna hata kidogo, maana yake wewe huna wajibu wa kutoa, una wajibu wa kupewa. Kama haukuwa na hata uwezo wa kumtolea hata mtu mmoja, wewe hutawajibika kutoa, bali wewe utawajibika kufanyaje? Kupewa. Sasa watu wamekuona Maalim Hassan wakakupa watu 10, usije ukasema mimi ndo mnyonge eti anapewae tu. Wewe sasa hivi utakuwa na wewe ushakuwa na uwezo, una wajibu wa kumtafuta mwingine mnyonge zaidi umpe na yeye zakatul fitri. Ifahamika? Wallahi wala. Na mwalimu.
Muda ushasonga shekhe, muda ushasonga.
Muda ushaona. Lakini ndio tungelipata swali lako ingekuwa vizuri.
Haya, kwa mfano kama mjini kama tunapoelekea Same, sasa imetokea gari limekwenda kuwapa wale fitri hiyo, na sisi tunataka kwenda kuwapelekea, kumbe tumekutana njiani, ambao tunataka kwenda na wanarudi. Sasa twende tukawape tena au tufanyeje sasa ambao tunataka kwenda kwa mara ya pili?
Imekutana, mmeambizana kwamba nyinyi mnatoka Matema kutoka, au sio? Mnatoka Matema kwa hapa zakatul fitri. Na sisi tuenda huko huko. Kama hivyo. Ilikuwa hakuna haja ya kuuliza, ati kuna haja ya kuuliza. Lazima muulize. Je, si mnaona kwamba wale wanyonge? Sasa wao mkiwapelekea mara ya pili, wao wanawajibika fanyaje? Kupeana na wao zakatul fitri. Lakini je, utatolewa mpaka apate imani mtu eh? Ataona watu hao wametoka mjini huko kuniona mbele mnyonge, ndio leo nishapata pishi sita hizi zitoe. Ataona sizitoe eh? Ala kuli hali, katika kujenga imani kunahitajika kupeana taaluma. Taaluma ni muhimu sana katika utekelezaji wa ibada kuliko ile ibada yenyewe. Nadhani hapa nyuma, kama sikosei, utaratibu huu wa kukusanya kimisikiti tulianza Masjid Salam pale. Sijui kama tulianza sisi kwanza wala ala kulli hal, tulianza zamani kidogo, na kweli tulikuwa tunapita ndani ya majumba tukayaona hali za watu ziko tofauti. Kweli wana shida na wana haja hasa. Hivi ukikaa hivi ukizungumza nao watu huwezi kujua, lakini watu wana shida. Nikaenda siku moja ndani ya nyumba ya mtu alfajiri, ile mazingira niliyoyaona na siku hiyo, basi nilitakiwa mimi kutoa bahasha moja kumpa yule nani, basi nikalazimika lazima nitoe na ziada kutokana na ile hali ambayo niliiona. Sasa si huyo tu, na si mmoja wala wawili wala watatu kujitokeza katika hali kama hizi. Kwa hivyo wazuieni au kunuhum ani swali fi hadha al-yawm, wasaidieni, wazuieni watu wasiende kuomba katika siku hii. Kuna wengine ni wanyonge lakini hawaombi. Kuna wengine ni wanyonge lakini hawaombi, wanakubakia na unyonge wao. Tuwasaidieni kuwaondoa unyonge huo wa kuomba na wasio wanaojizuia kuomba katika siku hii. Wallahu a'lam. Mwenyezi Mungu ndio mwenye kujua zaidi, wafoka kulli ilmin alim, na kila ambaye anajua basi yuko ambaye anajua zaidi kuliko yeye. Nategemea kwa namna inavyokwenda, huenda ikawa darasa yetu ya mwisho hii kwa mwezi mtukufu Ramadhani, na nimegusagusa kidogo katika yale mengi ambayo ninakusudia, mengi nimeyakosa kutokana na muda wetu.
Inshallah Mwenyezi Mungu akitupa wasaa kutufikisha katika siku nyingine, tutaonana baada ya mfungo. Wallahu a'lam.